Wa mahakama ya upeo wameanza vikao vya faragha kutekeleza jukumu la kuandika uamuzi wao kuhusu kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais ulioandaliwa tarehe 9 mwezi Agosti. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Siku moja baada ya majaji wa mahakama upeo kusikiliza kesi ya uchaguzi mkuu na kuomba nafasi ya kujadiliana ili kutoa uamuzi, Wakenya wanangoja kwa hamu na gamu uamuzi huo, huku nchi ikiwa imegawanyika mara mbili, kundi moja likitarajia kuwa uamuzi huo utakuwa wa kuwafana. Idara ya maafisa wa polisi imewahakikishia Wakenya kutakuwa na usalama wa kutosha wakati ambapo uamuzi huo utatolewa. Kwa mujibu wa kaimu inspekta jenerali wa polisi Noor Gabow, idara hiyo imejiandaa ipasavyo kuimarisha usalama maeneo yote nchini. Anasema na nikinukuu, kama idara ya polisi tumechukua hatua zote hitajika kuimarisha usalama maeneo yote nchini ikiwemo miundombinu. Gabow alitoa wito kwa Wakenya kutoroka maeneo wanayoishi kwa hofu ya kuzuka kwa ghasia, akisema kuwa kila kitu kitakuwa shwari. Serikali imeanza kusafirisha maafisa usalama na silaha zingine maeneo mbalimbali nchini ili kudhibiti sherehe au maandamano yatakayojiri kufuatia uamuzi huo. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Edward Mbugua ameamuru makamanda wa polisi katika kanda mbalimbali kutumia maafisa wa polisi katika maeneo yenye uwezekano wa vurugu. Alisema na nikinukuu, mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake kuhusu kesi ya uchaguzi wa urais mnamo Jumatatu Septemba 5. Kutokana na uamuzi huo, tunatarajia visa kutoka kwa umma, iwe ni kusherekea au kuandamana na hata kusababisha uharibifu wa mali na vita. Unaagizwa kujiandaa ipasavyo kukabiliana na matokeo ya uamuzi wa mahakama.
And others, the Honorable Chief Justice.
Majaji hao saba wanatarajiwa kutoa uamuzi wao siku ya Jumatatu tarehe 5 Septemba, huku kundi zote za kisiasa zikitarajia kuwa uamuzi huo utakuwa wa kuwafana. Brian Amwai, LookUp TV, Nairobi.